Wakati huu umepata mtu mwingine kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu kwenye timu yenu, katibu mkuu wa chama. Neno lako ni lipi kwake, lakini kipi ambacho unafikiri labda unatamani akishughulikie mapema zaidi?
Mwenyezi Mungu amtie siha Dr. Nchimbi, mimi namfahamu vizuri. Nilishawahi kumtembelea Rio de Janeiro kule nchini ya Brazil, namjua. Sijawahi kufanya naye kazi ndani ya chama kwa sababu mimi bado mchanga ndani ya chama, ni kiongozi nimeingia juzi, lakini naijua misimamo yake. Nilikuwa napitia namna gani alivyokuwa anafanya press conference, anaongea kupitia YouTube, anasimamia kile ambacho anaamini kwake ni sahihi. Kikubwa mimi nimtakie siha kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ampe uhai, ampe afya njema, lakini kikubwa apambane na janga ambalo ndani ya chama chetu linakuwa siku hadi siku la kulana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hii ni jambo tusivumiliane.
Maana yake unamaanisha nini hapo kulana wenyewe kwa wenyewe?
Kulana sisi wenyewe kwa wenyewe fitna. Wako watu ambao hawakitaki mema chama hichi, wachache sana. Apambane nao, tuhakikishe kwamba tunaweka pembeni, tunafanya kitu kinaitwa filtration kwenye physics. Unapofanya filtration maana yake unaweka sediment kando, unaweka pure product, unatumia pure product. Hichi ndio ambacho naweza kukisema kwa ukiniuliza mimi kama Salim. Tuweke pembeni watu ambao hawana hoja, ambao wanatumia platform zao ndani ya chama hichi, vyeo vyao ndani ya chama hichi, au kada wao, kereketwa wao, tuweke pembeni. Kama wao falsafa yao ni fitna tu, tuweze kuweka pembeni, tujenge taifa letu kwa pamoja. Kwa sababu wako ambao wamekosa uwaziri wanatuvuruga, wako waliokosa ukurugenzi kwa sababu tunongwa, anadhani kwamba mtu ana certificate ya ownership ya chama hichi. Kwa hiyo watu kama hawa tu kidogo tusiwavumilie, tuwaweke pembeni, inshallah na wao muda wao utakapofika watakuwa. Kwani nani alikuwa alifikiria kama hapa Salim leo atakuwa kama mbunge au atakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi? Na mimi ndio mjumbe wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kutokea Gando. I proud it. Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.